Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku unaokuja kwako nami Pastor Myamba. Nataka nisome maandiko alafu tuingie kwenye maombi ya dakika chache ambayo nina uhakika Roho Bwana atakuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Twende tukasome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari kuanzia ule wa 4 na tutaendelea hadi mstari wa 8. Maandiko yanasema, mwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Maana wewe Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kuna namna ambapo nayatafakari haya maneno, alafu nataka twende tukaombe kwa pamoja. Twende tukaombe kwa pamoja. Maandiko yanasema ule mstari wa 6, wengi husema, nani anayetuonyesha mema? Wengi husema, nani anayetuonyesha mema? Yamkini hata wewe umejiuliza, hivi ni nani atakayenisaidia kwenye biashara yangu? Ndio sentensi hii, wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Yamkini na wewe ukajiuliza, ni nani atakayenisaidia kwenye hii ndoa yangu? Mimi sijajua. Yamkini kuna jambo umekata tamaa. Yamkini kuna jambo linakusumbua, moyo wako umeinama, ukajiuliza, ni nani atakayenionyesha mema? Lakini maandiko yanatoa jibu, yanasema hivi, Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Kwa lugha nyingine ni kwamba mema yanapatikana katika nuru ya uso wa Kristo. Bwana anaenda kuachilia nuru yake kupitia uso wake. Anaenda kuinua nuru ya uso wake. Halafu tutaanza kuona jambo moja baada ya jingine likitokea. Hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuziangalia ahadi za Bwana. Maandiko yanasema yeye Bwana ameiangalia ahadi yake kuliko jina lake lote. Anaangalia zaidi ahadi yake. Maandiko haya ni ahadi za Bwana. Anasema yeye Mungu atakuinulia nuru ya uso wake. Atakuinulia nuru ya uso wake. Anasema hivi, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Ile furaha ambayo Mungu ameiachilia ndani ya mtu ni zaidi ya vyote ambavyo watu wanafurahia pale wanapozidishiwa. Kila mmoja anapozidishiwa kitu huwa anapata furaha kwa sababu ya kitu kuongezeka. Lakini maandiko yanasema umenitia furaha moyoni mwangu kuliko yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Halafu mstari wa 8 umekaa vizuri zaidi. Unasema hivi, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Nataka nikwambie kitu kimoja, watu wengi hawana amani. Maandiko yanaeleza kwamba Kristo Yesu ni mfalme wa amani. Na maandiko yanasema hapa, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Kuna namna ambapo ukijilaza katika amani ya Kristo unapata usingizi mara. Halafu anasema, maana wewe Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Ni nani awezaye kukuweka wewe ukae salama? Najua misukosuko ni mingi. Maandiko yanasema duniani kuna dhiki nyingi, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni kuna dhiki nyingi sana. Maandiko yanasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yeye ndiye ambaye ukijilaza katika amani yake utapata usingizi mara. Halafu anasema maana wewe Mungu peke yako ndio nifanyaye, ama wewe Mungu peke yako ndio unijaliaye kukaa salama. Nataka nende nikaombe. Ninajua wakati na tafakari kuna mtu mmoja maneno haya yalikuwa yanafunguka kama kurasa ndani ya moyo wake yakimtia nuru mpya. Naenda kuiomba nuru ya Kristo ingie ndani ya maisha yako. Alafu hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Ni usiku ambao Ninapoongea namna hii, nguvu za giza zinasambaratika. Hivi ninavyoongea, mapepo yanaachia. Hivi ninavyoongea, hii ni sauti iliyobeba mamlaka, iliyokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hivi ninavyoongea, magonjwa yanakuachia. Hivi ninavyoongea, kuna shida inakuachia. Hivi ninavyoongea, kuna msongo wa mawazo unakuachia kwa ajili ya ile nguvu iliyoambatana na sauti hii. Mungu aliyenipa neema na mamlaka, ninavyokuja kuomba ndani yako, uwe una uhakika kuna jambo Bwana anaenda kulifanya. Bwana kuangazie nuru ya uso wake. Usiku huu ninapoomba, usiku wa saa 7 kuelekea saa 8, ninapoomba Bwana anaenda kukuangazia nuru ya uso wake. Sijui unapitia changamoto ipi, lakini Bwana anaenda kukuangazia nuru ya uso wake. Nataka niende niombe. Maneno haya ninayoyaongea ni roho, tena ni uzima. Yatakufuatilia kwa namna ambayo haijawahi tokea. Na maombi haya ninayoyaomba, ninaenda kuyatamka maneno na Bwana anaenda kuyathibitisha, kuyagonga muhuri wa Roho Mtakatifu ili yafanyike kuwa haki ndani yako. Nataka uamini tu, nataka uamini. Maandiko yanasema Ibrahimu akamwamini Mungu akafanyika kuwa haki. Yote aliyoyaamini yalifanyika kuwa haki kwake. Nataka uamini ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukuhudumia usiku huu. Kuna jambo Bwana anaenda kulifanya usiku huu. Napoenda kutamka maneno haya, kama Bwana wangu aishivyo, nguvu zitatembea kutoka mahali hapa nilipo, zitatembea nguvu katika wevu hii ya sauti, katika mawimbi haya ya sauti unayoyasikia, kuna upako utashuka ndani yako. Haya maneno, maandiko yanasema hulituma neno kumtoa katika maangamizi yako, ama kutoa katika maangamizi. Na ninavyolituma neno usiku huu, kuna mtu mmoja anaenda kutolewa katika maangamizi. Bwana anaenda kukurehemu, anaenda kukusamehe sawa sawa na maandiko yake, akusamehe dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, auwekae uhai wako mbali na kaburi. Na najua Bwana anaenda kuepusha uhai wako, anaenda kuweka mbali sana na kaburi. Mahali ambapo ulikosea, Mungu anaenda kukurehemu. Naenda kuomba sasa, na kibali cha Bwana kinaenda kudhihirika ndani ya maisha yako. Utamwona Mungu kwa namna ambayo haijawahi onekana. Ninaongea na wewe unayeumwa saizi, yamkini kuna mahali unaumwa. Mkono wa Bwana unaenda kutembea kwa nguvu isiyo ya kawaida. Unaenda kupokea uzima mahali unapoumwa. Nataka wakati naomba, shikilia hapo mahali. Nitakaposema amina, utaona kuna nguvu za Mungu zimejiambatanisha na wewe na utakuwa salama. Ninajua yamkini una ndugu yako na baba yako na mama yako anaumwa, shika mahali hapa penye kifua kwa ajili ya kumwakilisha. Lakini yamkini wewe unaumwa mahali ambapo hata hujielewi, shika kichwa chako. Nataka niende nitamke neno, lakini kipindi hicho wakati natamka maneno haya na nguvu za Mungu zinatembea kwa namna ambayo haijawahi tokea, kutakuwa kuna vitu vingine vinapeperuka katika ulimwengu wa roho, vinaondoka, vinaondoka, kwa sababu nuru ya Kristo inaenda kukuangazia. Ni nani atakayetuonyesha mema usiku wa leo? Ni nani atakayetuonyesha mema? E Bwana, utuinulie nuru ya uso wako, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako inatosha. Nataka tuende mbele za Mungu nikaombe sasa, nikaombe. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ya ajabu uliyoachilia usiku huu, e Mfalme wa amani. Na kushukuru kwa ajili ya muunganiko ulioachilia na upako ulioachilia mahali hapa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana kuna mambo unaenda kuyafanya usiku huu sawasawa na neno lako, ya kwamba ni nani awezaye kujua siri za mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake. Vivyo hivyo zile siri ambazo ziko ndani ya moyo wa Mungu zinafunuliwa na wewe Roho wa Bwana ndani yetu. Na sawasawa neno lako ya kwamba macho, kila kitu ambacho macho hayakuona, mambo ambayo macho hayakuona, sikio halikusikia, wala hayakuweza kukaa ndani ya moyo wa mwanadamu, hayo ndio mambo uliyotuandalia tukupendayo, na unaenda kuyadhihirisha na kuyafunua kwetu kwa Roho. Mungu aliye hai, ninajua anayenisikia wakati huu yamkini anapitia changamoto, lakini nguvu zako zinaenda kudhihirika na kuachilia uponyaji katika jina la Yesu. E Kristo, e Mungu aliye hai, ni nani atakayetuonyesha wema usiku huu? Tuangazie nuru ya uso wako, tuangazie nuru ya uso wako. Nami kama nabii wako, kama Bwana wangu ishivyo, umeachilia mafuta wakati huu wa kutegua mitego ya adui dhidi ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Maana najua kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu aliye hai ukasema, vaeni silaha za Mungu ili mpate kusimama. Katika jina la Yesu tutasimama. Kwa jina la Yesu usiku huu tunaenda kusimama. Ninaenda kuachilia nguvu zako Roho Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sana neno lako, simameni hali imejifunga kweli viunoni mwenu. Tunaenda kusimama katika kweli ambaye ni Kristo Yesu. Wewe ndio kweli. Tunaenda kuachilia ile kweli ndani ya maisha ya watoto wako. Hila zote za adui ndani ya maisha haya ninazibatilisha katika jina la Yesu. Ninabatilisha hila zote za nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo ninabatilisha mipango ya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sawa na neno lako ya kwamba tukiwa tumeishika ngao ya imani, ambayo kwa hiyo tunaweza tukaipinga ile mishale ya nguvu za giza, ile mishale ya moto wa adui, tunaziharibu ile mishale ya nguvu za giza kwa imani. Tunasimama tumejishikilia ngao ya imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunabatilisha mishale yote ya nguvu za giza dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ile mishale ambayo adui ameishikilia kukutesa usiku wa leo, iwe ni magonjwa, iwe ni uharibifu wao wote, mahali unapoumwa, ninatangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu. Ninatangaza amani kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Asante maana Mungu aliye hai umesema hali tukiwa tumejifunga na chepeo, ukasema chepeo wokovu na upanga wa Roho ambayo ni neno la Kristo. Tunaushikilia upanga wa Roho ambao ni neno la Kristo. Umesema neno la Kristo na likakae ndani yetu kwa wingi, ili tuweze kuzishinda zile hila za adui, kwa maana tumeshika upanga ambao ni neno lako Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaharibu katika jina la Yesu, ninaharibu malango ya kuzimu yaliyofunguka kinyume na maisha yako na kukutesa kwa jina la Yesu. Ninaharibu malango ya uharibifu yaliyofunguka mbele yako na kukutesa, ninayafunga malango hayo, ninayafunga katika jina la Yesu. Malango ya kichawi ninayafunga kwa jina la Yesu. Malango ya uharibifu wa nguvu za giza ninayafunga kwa jina la Yesu. Ninabatilisha malango yote ya kuzimu yanayoleta mateso ndani yako. Roho za hofu, wasiwasi na mashaka ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante maana umesema lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, na lolote nitakalolifungulia duniani na mbinguni linafunguliwa. Ninafunga mateso yote katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mateso ndani ya maisha yako ninayafunga katika jina la Yesu. Mateso ya nguvu za giza ninayafunga katika jina la Yesu. Maneno haya ni roho tena ni uzima ndani yako usiku huu. Ninatamka uzima ndani yako. Maneno haya ni roho tena ni uzima ndani yako usiku wa leo. Ninafunga kazi za kuzimu. Ninafunga roho chafu, Lucifer na malaika zake, wachawi wa kila namna, malango ya kuzimu ninayafunga. Ninaachilia moto kwa wakuu wa anga hilo mahali ulipo. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto katika jina la Yesu. Hakutakuwa na uchawi ndani yako. Roho Mtakatifu, asante maana umesema lolote nitakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Katika jina la Yesu ninafungulia uzima ndani yako. Katika jina la Yesu ninafungulia amani ndani yako. Katika jina la Yesu ninafungulia ushindi ndani yako. Unatembea kwenye ushindi, unatembea kwenye amani, unatembea kwenye furaha. Usiku huu e Bwana, ukawe ni usiku wa jambo jipya, usiku wa nuru yako Kristo. Utuinulie nuru ya uso wako, nasi tutakaa salama. Maana we peke yako ndio tujaliaye kukaa salama, na ndio maana kwenye amani yako tutajilaza na tutapata usingizi mara, maana wewe Mungu peke yako ndio tujaliaye kukaa salama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru maana wema na fadhili zako hazitatuacha usiku wa leo. Wema wako Mungu aliye hai na fadhili zako hazitatuacha kwa namna iwayo yote. Nasi tutakaa nywani mwako, katika uwepo wako, tutajilaza katika nguvu zako, nasi tutakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maana wewe Bwana ndiye mchungaji wetu, na wala hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hutulaza, kando ya uvuli wa mauti hutuongoza. Huandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Gongo lako na fimbo yako vyatufariji. Huandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Chochote kilichokushikilia, meza inaandaliwa wakati huu. Iwe ni ugonjwa umekushikilia, meza inaandaliwa mbele yako machoni pa huo ugonjwa, nao unaenda kuondolewa. Mahali ambapo tumaini limepotea, ndoa imepata misukosuko, Bwana anaiandaa meza mbele yako kwa jina la Yesu. Ninaona katika ulimwengu wa roho meza imeandaliwa mbele yako. Ninaona adui akiangalia ile meza iliyoandaliwa, maana hana uwezo wa kuisogelea wala hana uwezo wa kuendelea kukaa tena kwenye maisha yako. Ninaona katika ulimwengu wa roho, ninaona meza imeandaliwa mbele yako. Ninaona neema imefunuliwa tena mbele yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa malango yaliyo wazi mbele ya ndugu huyu, wala hapana awezaye kufunga. Sawa sawa na neno lako ya kwamba nimeacha mlango ulio wazi mbele yako, wala hapana awezaye kufunga. Ninaona mlango wa baraka umeachiliwa mbele yako, wala hapana awezaye kufunga. Ninaona amani imeachiliwa mbele yako, wala hapana awezaye kuiondoa. Ninaona ushindi umeachiliwa ndani yako, wala hapana awezaye kuondoa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaona kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Ninaona unahudumiwa katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja katika ulimwengu wa roho ninaona anafanyia operation ndani ya Roho Mtakatifu. Operation, Roho Mtakatifu anafanya operation. Kuna uharibifu adui aliupanda, madaktari wakaongea walichokiongea. Ninaona operation inafanyika ndani yako. Ninaona operation, utaona tu kuna ishara na ajabu zimetokea, na nitataka ushuhudie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa operation unayoifanya. Asante kwa vile unabatilisha kazi za giza na nguvu za giza, unabatilisha mipango ya giza kwa kufanya operation mwenyewe. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mungu wetu. Asante Roho Bwana kwa mafuta yako, asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa jambo jipya uliloliachilia usiku huu wa saa 7 kuelekea saa 8. Umeachilia jambo jipya ndani ya watoto wako. Kuna jambo jipya unalifanya Roho Bwana, kuna tumaini jipya linaingia ndani ya watoto wako hao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ninaona nuru mpya ikiingia, ninaona nuru mpya ikiingia, ninaona jambo jipya likiingia, ninaona neema mpya ikiingia, na zaidi ya yote naona toba, ninaona toba, ninaiona damu ya Yesu ikikutakasa sasa, ninaona damu ya Yesu ikikutakasa sasa. Dhambi zako hazitakumbukwa tena. Yeye ni Mungu anayesema ninasamehe dhambi zangu kwa ajili yangu mwenyewe, na anasema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo atakavyoenda kukuweka mbali na dhambi zako, na wala hatazikumbuka tena. Akusamehe dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, awekaye uhai wako mbali na kaburi. Ninaona neema yako ikidhihirika. Adui hatapata namna ya kunyanyua hati za mashtaka. Ninaiona damu ya thamani, damu ya Calvary, ile damu ya Kristo inafuta hati za mashtaka mbele yako. Zile hati ambazo adui alizishika akawa na kushtaki nazo, ninaona zile hati zikifutika, ninaona hati zikiondolewa, ninaona mashtaka yakiondolewa, ninaona neema ikiingia ndani ya maisha yako, ninaona nuru. E Bwana Yesu, tuangazie nuru ya uso wako. E Bwana Yesu, tuangazie nuru ya uso wako, nasi tutakaa salama katika amani, tutajilaza nasi tutapata usingizi mara, maana wewe Mungu peke yako utujaliaye kukaa salama. Mungu uliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, sifa na heshima zako katika jina la Yesu, Amen. Ikiwa ndani yako unasukumwa kujiambatanisha na sadaka, maandiko yanasema ibada hukamilishwa kwa sadaka. Ndivyo ilivyo. Ukitaka kuikamilisha ibada hii kwa sadaka, ukaona ndani yako unataka ujisimike kwenye ibada hii iwe yako, kama kuna kitu umekisikia ndani ya maisha yako, umeona kama kuna mguso wa Roho Mtakatifu kupitia ibada hii, ishike sadaka yako kwa ajili ya kujiambatanisha na hiyo ibada. Nami nataka niipokee katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, kama Bwana wangu ishivyo, sadaka hizi zikawe manukato, harufu njema yenye kukupendeza katika kiti chako cha enzi. Uipokee e Bwana, ikafanyike ukumbusho katika jina la Yesu. Ukaikumbuke na kuitazama kama ulivyoikumbuka na kuitazama sadaka ya Kornelio. Ukaitakabali kama sadaka ya Habili, ikapata kibali na nguvu kama sadaka ya Ibrahim, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na sadaka hii utakapoitazama, ukamtegemeze mtoto wako huyu kutoka Sayuni, ukamtegemeze kutoka patakatifu, e Mfalme, ukakutane na haja za moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth naomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi ama ukatuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Uwe na usingizi mwema. Mungu wangu akubariki. Naitwa Pastor Myamba. Amen.